Niwaombe ndugu zangu, tutakavyokuwa tunaendelea na mchakato huu wa uchaguzi, tuchague viongozi makini, tuchague viongozi ambao watakao kuwa wanasimamia maslahi mapana ya wananchi, tuchague viongozi ambao watakaoweza kusimamia miradi ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa tumchague kiongozi atakayetuunganisha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maendeleo. Na niwaombe ndugu zangu, kwenye mchakato huu wa uchaguzi usitugawe sisi kama Watanzania, kwa sababu Watanzania tunu pekee tulioachiwa na waasisi wetu akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waasisi wengine wametokea kwenye huu mkoa wetu wa Tabora ni swala zima la amani. Kwenye mchakato wa uchaguzi tunaoenda nao kuanzia kampeni mpaka kufanya uchaguzi wa kumchagua kiongozi tunayemtaka, basi tuzingatie swala zima la amani, kwa sababu amani ndiyo tunu tulioachiwa na waasisi wetu.
Kwenye
Na sisi kama Watanzania, hata leo ukimuuliza Mtanzania unajivunia nini, atakwambia najivunia amani. Kwa hiyo amani hatuna budi kuilinda, kuitunza kama tunavyotunza mboni za macho yetu. Lakini ukienda katika maandiko matakatifu tumeambiwa kwamba tuheshimu na tutii mamlaka. Katika zoezi hili tunaloenda nalo la uchaguzi, tumeanza na uandikishaji na mchakato mwingine unaenda kulingana na ratiba. Kwa hiyo hatuna budi kufanya vizuri mazoezi haya, kwa sababu ni njia pekee ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amefanya mambo makubwa mengi katika taifa letu na wote sisi ni mashahidi. Kwa hiyo mwanasiasa yoyote au kiongozi yoyote anayekuwa anafanya vizuri anategemea kulipwa vizuri, na kumlipa kwake ni kuunga mkono juhudi anazozifanya. Mfano, jambo lingine ambalo nataka nizungumze na wananchi ni kwamba sisi tumepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa mwaka huu wa fedha tunaenda kutekeleza miradi ya maendeleo ya zaidi ya bilioni 4 ambao tunaenda kutekeleza. Lakini jambo lingine kwenye swala zima la ulinzi na usalama, tunaendelea kusimamia swala hili kwa sababu ni zoezi nyeti ambalo tunahitaji wananchi wetu walale salama, waamke salama. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila laheri na uchaguzi uliokuwa mwema na baraka tele kwa ajili ya kuwapata viongozi wetu tunaowataka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.